Kwanza ndo sokwe bado.
Sokwe.
Sasa si binadamu wote washabadilika kuwa binadamu, kwani sokwe bado wapo?
Mungu ushaanza sasa vituko vyako hapo.
Hamna, yani pale wanapoendea pale utakuta naye tembo wa kwanza naye alikuwa sokwe hivyo hivyo.
Haya basi sawa. Hivi vipi saizi unavyoendelea kwanza leo?
Mimi sasa naendelea vizuri tu. Sio hata ilikuwa ni nini wewe.
Tatizo lako mume wangu, wewe ni mvivu kunywa maji. Hivyo kichwa sijui kizunguzungu kwa sababu haunywi maji. Jitahidi kunywa maji mengi mume wangu.
Kumbe sima Pita.
Nipite.
Wewe mwendawazimu umefuata nini nyumbani kwangu tena?
Mwandazimu tena.
Wewe dada we, yaani usinizingue na kukunyuga. Yaani nimekuja kivingine yani safari hii yani. Hey, nimejipanga. Yaani yule mtu mwingine akijipanga wewe umwache hivi hivi yani. Usinizingue mimi naongea na bosi.
Ah, karibu sana dada. Yaani karibu sana. Nilikuwa najiuliza sana hapa itakuwaje usiporudi.
Nilijua tu lazima nije hapa. Yaani sasa hivi yani nakuja kuitawala hii jumba lote jamani. Nashukuru sana kwa kweli ka.
We mama, wewe si tumekufukuza humu. Umefuata nini tena nyumbani kwangu?
Nimefukuza panya sio mimi kwa kweli. Ka.
Mume wangu, hebu mtoe uchizi nje.
Wewe mama wewe. Nitakukunyuga. Yaani nimepata tabu mwanzo kufika mpaka hapa nimefanya kazi yani. Nimefanya kazi za ziada mama, nitakukunyuga wewe. Nitakuchanganya maini yote nikumalize wewe. Na hivyo video navivunja unijui vizuri wewe.
Hebu kuwa mstaarabu basi. Yaani kuwa mstaarabu hata kidogo. Sasa umtoe amefanya nini? Sasa amerudi kufanya kazi hapa. Sasa wewe mwenyewe unataka mfanya kazi. Sasa tena unaniambia mimi nimtoe. Unanisumbua sasa mwisho wa siku. Nachoka. Au nimwache akudunde?
Ka bosi, hiyo nafasi mimi naitaka hiyo. Naijua vizuri na mkunyuga huyu.
Basi. Dadangu karibu sana. Yaani nilikuwa nakuwaza sana. Alafu ni bahati mbaya nilikuwa nampigia dalali. Dalali anasema hajui wewe ulipo wapi. Kwa hiyo karibu, kuanzia leo utakuwa unafanya kazi hapa na wewe ni mfanyakazi wa hapa.
Kabosi ka ni morogo mbona ameshiba. Le. Mbona pambe?
Sana sana naye wangu kipenzi unashona. Unaweka chumvi,
Chumvi wapi bwana? Hebu uje hapo ukae huku bwana. Unajua nini? Hivi hapa ni vidawa nimeweka yani. Hii dawa sijakuwekea wewe. Humu mimi sijaweka. Yaani mimi nimeweka humu. Hii chakula cha bosi wangu. Yule bosi wangu wa kiume yule. Nataka ni asiwe kauli na mke wake, yani kauli yake wewe na mimi.
lakini huo si ushirikina huo.
Ndio bwana, ndio huo bwana ushirikina. Ah. Ufikiri kama ingekuwa sio ushirikina ungekula. Ungejinofana hapo ulipo, ungeng'aa. Yaani
Wewe una akili sana. Hicho ulichokifanya umetumia akili. Mimi nikupongeze sana kwa hicho kitu, na hicho kitu ulichokifanya ungekifanya muda mrefu. Sasa hivi tuna gorofa letu.
Unajua nikwambie, huyo bosi wangu wa kiume yani ana kauli kabisa yani. Nikisema hivi anaenda hivi, nikifanya hivi anaenda hivi, nikienda hivi anaenda hivi. Yaani mke wake naongea kitu yani.
Sasa inabidi akianza kukusikiliza kila unachomwambia, inabidi sasa hivi tu tunanunua mbuzi tunakula, sio kuku.
Utakuja mle ndani, utajimwaya mwaya. Hapa nilipo na chakula cha huyo bosi wangu na chakula kingine kiko pale cha huyo mkuu wangu nampelekea huyo alionipa mambo huyo. Huyo mkuu wangu nikupeleke. Yaani nikifanya hivi tunaenda wote. Tumeenda wote. Tumefika. Kingine usimwambie mtu.
Ah, mimi sio michongo yangu, nilishaachaga hapa. Komeo chuma, kufuli chuma, ili linaitwa kola Mjerumani, limefungwa kwichi kwichi.
Haya kweli, haya kweli wewe.
Hapa unaambiwa no signal.
Unajua nini, tupige cheers kwanza. Unashuka?
Juisi tamu. Huyu kuku ndo ananikosha.
Ah, huyu kuku bwana, mbona na mambo? Unajua na iko kijuisi chenyewe nimeweka dawa. Nimekuwekea kidogo yani unipende yani. Sijaweka bwana.
Ah, mimi mzito.
Lakini dada, umetudhalilisha sana. Inamaanisha hujaona kwa kufanyia uchafu wako mpaka ndani kwa mumeo? Kwa kweli umetukosea. Umeamua kutudhalilisha familia nzima. Haya, tutaweka wapi sura yetu? Tuambie tutaweka wapi sura yetu? Yaani, for real tumekosea. Yaani even shemeji hapa alipokuwa anatusaidia, alipokuwa anatushow love vile, umetuharibia hivi shoga yangu. Haya shemeji, umeshamharibia hivi, umeshatutia aibu. Sijui hapa, tafuta njia nyingine yoyote, waambie wazazi mwenyewe moja kwa moja. Mimi kwenye hilo sitaki nishirikishe.
Mimi nitakaa hapa mpaka mambo yangu atakapokaa sawa.
Uendelee kukaa mpaka mambo yako yakae sawa. Mimi hapana. Yaani ndio sitaki. Yaani sitaki kwa sababu kwa mume wako kwa akipiga simu atasema haupo. Uko kwa nani? Kwangu. Ile tatizo unachukua kidogo sana. Unachukua kidogo. Liko very serious. Kwa sababu tunapenda kufikiria. Mimi hapana.
Kwa hiyo nawe ndo unanifukuza, si ndio?
Hapana dada. Yaani hili swali nachukulia simple sana. Hapo liko serious. Yaani si mabasi tu. Because you're my sister. And because you're my sister. That's why. You are my side. Kaa mimi na mtihani. Labda baadaye kidogo tutaongea vizuri.
Cheers. Wakubwa na faini. Ni minyama tu. Yaani ukiwa mshirikina unakula minyama. Naona unakula ndizi, nyama, ndizi, nyama.
Unapenda? Unapenda kula?
Ndizi, nyama.
Ujue nini? Nilikwambia nikipata kazi sehemu nzuri, yaani najimaliza. Yaani ndio hivyo unakula mapochopocho. Inaitwaje ujue? Kula ulipe. Ndio unakula afu utalipa.
Hapo ndo kurudisha fadhila. Yaani hapo unanikosha.
Wewe kula ushauri zako unakula afu hapo yenyewe nakudangia. Namaliza kukudangia.
Ile minyama tu.
Minyama tu. Inatingisha minyama tu.
Nakula mindizi nyama, ndizi nyama.
Ndizi nyama, ndizi nyama. Ah, jisosomole. Ujimalize sasa. Unaona mkuu?
Wewe nini hicho?
Kabosi kangu ako kamekuja. Akabosi kenyewe ako kakike na isi yako kabosi kakike ako. Sio anakuja.
Ana midole migumu ndo anagonga hivyo. Ishakwajau, ishakwajau. Nasepa. Nasepa. Ngoja, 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 ngoja. Hivi naenda navyo kilingeni, naenda kula kilingeni na majini. Ishakwajau hapa kuna mtu anagonga, ngoja, ngoja, ngoja.
Unaona mke ita ananisonya mimi jamani. Hana adabu huyu.
Achana naye. Utoto unamsumbua.
Huyu ana utoto.
Ana watoto gani? Sasa kwa baba zake jamani. Mbona umemuoa wewe bwana? Shakuwa mtu mzima huyu bwana. Mashavu yenyewe yananing'inia kabisa.
Achana naye.
Bosi wangu.
Una kazi gani unafanya sasa hivi?
Haka bosi wangu wewe nipe kazi nyingine bwana nifanye bwana.
Nimesahau kutoa hela hapo. Sasa choka sana. Kwa nataka nikuagize ukatoe hela. Sio? Si unaweza lakini.
Mbona cha mtoto?
Unaweza, acha kelele.
Cha mtoto bwana bosi wangu mkaleta kaka simu bwana.
Au unataka utoe 100,000.
Sawa, ngoja niende sasa.
Uende na basi, unajua
Ndio hapo sasa uniambie.
matatizo sana.
Mwaka wangu wenyewe au mwaka wangu?
Andika 2020 ndio password yangu.
Yaani 2020 yani.
Kwa Kiingereza 2020.
2020.
20.
2020.
Yes, nakutegemea basi. Usichelewe.
Usijali kabosi kangu.
Haya.
Sura imejikunja kama gazeti jioni. Lakini kuna habari njema nataka nikupe ambayo itakayofanya sura yako itafurahi, itaenjoy. Taarifa nimempa bosi wako juu ya uchafu anaofanya mwanamke wake. Sasa hivi mbaya wetu ametimuliwa. Na yule mwanaume alokuwa anaishi naye mule ndani amekamatwa, sijui kapelekwa wapi. Kumbe yule bosi wako ana roho mbaya. Unajua kafanya maamuzi, unaweza akasema Anodi huyu au Lambo. Yaani nilivyokuwa namuonaga mpole mpole, kumbe sio hivyo. Moyo wake tofauti kabisa na vitu alivyovifanya leo. Yaani nimeenjoy.
Wewe unaniambia lakini mwanzo yani siko vizuri yani. Yaani mimi yani sielewi kitu yani.
Yaani ndo nashangaa, nakupa taarifa nzuri, sura yako bado imejikunja. Which is which my darling?
Yaani miago yani nijikwala yani. Yaani mwenzio yani nimeibiwa yani. Nimeibiwa simu na nimeibiwa hela 100,000. Hey, yani hapa sijui naenda kumwambia nini bosi wangu. Oh.
Walikuwa na bunduki?
Hamna bunduki bwana. Wameiba tu, wamefanya hivyo wamechukua.
Walikuwa na panga?
Hata nacho kwa jaja na wamekuja na kile kidude kile kinyundo kile.
Nyundo. Du, pole sana, pole sana. Sema wewe kamwambie bosi wako, atakuelewa tu.
Nimwambieje sasa?
Psst, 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 psst. Ona basi, ona sikia. Wewe kampange, kamwambie bosi nimeibiwa, bosi wako atakuelewa.
Sikiza nikwambie mpenzi wangu. Bosi unajua tena wewe ndo bebi wangu. Unipe 100,000 nimpelekee. Nimwambie bwana ila 100,000 nimetoa, ila simu yako imeenda.
Mimi mpenzi wako kwenye kula kuku, lakini katika masuala ya 100,000 mimi hali yangu mbaya sasa hivi, sikufichi. Pale nyewe mshikaji wangu anadaiwa kodi, sasa hivi nalala chooni kwa ajili ya kumkwepa mwana nyumba. Na hapa nyewe unaponiona naenda pale kugongea ukoko kwa mama ntilie.
Oh mama we, nakufa nene we. Oh, nijikwala. Oh, ne mumenye honga sendi bai mumenye masikini mwe. Oh, ya. Ndema nene miyago we.
Oh, Ausielo pambe huyo.
Oh.
Ausielo mapepe huyo. Anafanya vituko, analeta mikanganyiko. Patashika mtaani, anagombanisha majirani, anapenda kudanga, anagawa msambwanda, anafanya vituko, analeta mikanganyiko. Patashika mtaani, anagombanisha majirani, anapenda kudanga, anagawa msambwanda.
Nipe hela.
Bosi wangu. Nacha kukupa basi bosi wangu. Ka. Ungesikia nimekufa bosi wangu yani kwa kweli. Kuna jamaa mmoja hapa. Kanikaba nikachukua hela pamoja na simu. Kaenda nazo bwana.
Wewe nimekutuma uende kwa wakala ukatoe hela.
Ndio bosi wangu nimefika kwa wakala, nimetoa ile namba 20 20 nimepatia ile. Nimeshika 100,000 hiyo nimeshika mkononi na simu yangu nimeshika hapa. Na kuja hivi Nimeshika vizuri lakini huyo jamaa mbona sio binadamu wa kawaida. Yaani kanitaiti hapa. Kanikaba hapa. Hivi sina alama. Hajaniachia alama bosi wangu.
Hizo habari unazoniletea habari gani? Una uhakika nazo?
Haki ya Mungu tena jamani. Ah, nimeibiwa. Siwezi kudanganya kwa kweli jamani. Ka.
Wewe mtu unamjua?
Namjua bosi wangu.
Anaitwa nani?
Hilo jina kwa kweli mimi silijui kwa kweli.
Sasa unamjuaje wakati jina ulifahamu?
Huyo mtu yani ni mnene, ni mrefu kidogo, ana manywele manywele hivi. Kama msanii hivi, si msanii yule. Si mcheza mpira yule wa Simba.
Rangi yake. Rangi yake.
Ah, ni mweusi jamani. Umtani wenyewe kuna weupe jamani. Upe nimebaki peke yangu.
Basi sawa. Endelea na kazi zako, mimi nishamjua wewe nani.
Ushamjua?
Nitajua cha kufanya.
Bosi wangu, yani mimi hapa nijue kupata taarifa. Kama vipi uniache mimi niende nikafanye kazi yangu. Hivi hapa mambo madogo tu nimemuweza bwana. Tulia bosi wangu, kuta vitu vyako.
Unajisikia jinsi ambavyo unaongea? Yaani wewe ungekuwa unaweza kumalizana naye usingekabwa. Yaani usingekabwa, usingepolwa tambo. Lakini wewe huwezi, niachie mimi. Labda nikwambie kitu kimoja. Umeona mtaa huu? Hakuna mtu yoyote anaweza kuzingua kama hivyo. Ila isipokuwa huyo mtu hajui kama hiyo simu ni yangu na hiyo pesa ni yangu. Ndio maana amekufanyia hivyo. Yaani huyo amejikanyaga, amejikelega, huyo amechanganya vidude. Kwa hiyo ndio maana nakwambia tulia kule, tulia chumbani kwako, chukua maji kunywa. Ingogo igwe. Tula mani mtufe mpelenge mpelenge.
Yaani mimi nimesahau majeshi tu, lakini jamani nilikuwa nimekumbuka majeshi. Yule mtu bwana mdogo.
Tulia chumbani kule.
Nakusikiliza mama.
Nilikuwa nakwambia kuhusu lile pale swala, nilikuwa nimemwambia dada juzi, lakini naona kimya.
Kwa hiyo ni kama shilingi ngapi?
Ilikuwa kama 200,000.
Sawa. Basi mimi nafikiri kesho asubuhi nitakupa ili uweze kutumia.
Sawa. Yaani nitashukuru sana bosi, manake nyumbani simu zimekuwa nyingi sana, yaani wazazi wanapiga sana simu, alafu pia lakini naona kama dada analipuuzia.
Hata usijali mama. Kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Mmepanga kusaidiana kipi? Alafu wewe dada, si nilikwambia mazoea na mume wangu sitaki. Umekuja kufanya kazi, umekuja kuchukua wanaume za watu. Umeshindwa kuja kuniambia shida yako, mimi nikashindwa kukusaidia. Eh? Umeshindwa kazi humu ndani eh? Kwa watu mnatoka huko vijijini kwenu mnakuja kuiba waume za watu. Tena mmeitana jikoni wenyewe mnaelezana shida zenu. Utarudi kijijini kwenu muda si mrefu, yani asubuhi utarudi kijijini.
Kwa hiyo nini unamaanisha mke wangu?
Kwani wewe unataka niongee nini? Mmekuja mmejibaza wenyewe kimya. Una haya wewe. We dada wewe. Wewe. Twende mbele. Twende. Yaani wewe mwanaume unakuwa uliziki, hebu twende huko mama.
Una matatizo gani wewe?
Huna lolote. Kwa hiyo umeshindwa kunielezea mimi nikamfikishia yule binti wa kike mpaka mmeenda kuwekana huko jikoni, si ndio? Umeona mimi sina umuhimu, yule binti ndo ana umuhimu eh? Kila siku wafanyakazi wakija hapa chanzo inakuwa wewe. Mbona ubadiliki?
Kwa hiyo mimi natoka nayo.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Ndio unatoka naye. Kwa nini muitiane jikoni?
Ungekuwa unataka tuongee vizuri, ungeniita mimi mkeo, ukamuita na yule dada, akaeleza shida yake. Mbona mmeitana jikoni wawili? Kwa mfano sasa, nisingewakuta kule jikoni, ulikuwa unaweza kuniambia mimi? Eh? Ungeweza kuniambia?
Wewe una matatizo gani? Una mimba changa?
Sina mimba changa, lakini ninachotaka, ninachohitaji mimi, huyo binti simtaki humu ndani. Nataka aondoke kabisa, simtaki.
Utajua mwenyewe bwana, maamuzi unayo mwenyewe bwana. Ah, wewe malalamiko malalamiko.
Sawa, lakini huyo mwanamke ataondoka humu ndani. Maamuzi ndio umalaya tu ndio umekalia kila msichana akija anataka kile. Mungu wangu. Wanaume wengine pasua kichwa hivi, hizi ndoa zingine hizi. Huyo mwanamke ataondoka. Jamani, fanya uondoke, unang'ang'ania humu kwenu. Si uondoke. Bwana, kuna ndugu yako humu, nenda njia nyeupe. Muone. Watu wengine bwana, kuja kuomba misaada kwa watu tu. Mume wangu, mimi kama mama mjengo, mama mwenye hii nyumba, nimeamua kumfukuza aondoke. Aende kule akaibe tena mabwana za watu. Muone kwanza sura ilivyokukakamaa. Imekutoa kuruma, kuruma, kumbe mwizi wa wanaume za watu eh? Nenda kwenye nyumba zingine ukaibe waume zao, mwanamke akae kimya, sawa? Mume wangu ana deni huyu. Eti hadi ile 200,000 ya msaada ile yote nimeshampa. Hatudai chochote. Fanya uondoke.
Sawa, mimi nitaondoka.
Ondoka, unasubiri nini?
Kaka, mimi nakutakia maisha mema na mkeo.
Aya, sawa, umeshamaliza, ondoka. Muone ulivyo kwanza. Jamani, fanya haraka, unang'ang'ania huko kwa ndugu yako. Eti kaka, nakutakia maisha marefu na mkeo. Jamani, fanya haraka, mimi nibaki na ndoa yangu salama jamani. Watu wengine bwana, sijui wakoje. Mume wangu, naona nitapumua kidogo. Maana alikuwa ananitia wasiwasi yule.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Najuta kwa nini nilimfukuza Emi na kumkubali matatizo. Ona sasa amesambaratisha ndoa yangu. Bila yeye haya yote yasingetokea.
Yaani wewe mshenzi, umekaa kabisa hapa umerelax, umesahau kabisa kama umepoteza simu. Liangalie kwanza minywele yake ilivyomkaa kama shetani. Yaani hata sielewi mume wangu weka kupendia nini anakung'ang'ania mpaka leo mundani. Sikiliza nikwambie mbuzi, simu ya mume wangu isipopatikana utanitambua.
Ujue nini bwana wewe? Mimi hapa ujue mimi siongei na mbwa. Mimi naongea na mfuga mbwa.
Hebu kelele napoongea shenzi kubwa wewe.
Umeuchokoza sasa. Unasemaje?
Unajiamini nini hasa nyumbani kwangu? Yaani sijui hata mume wangu kakupenda.
Ka. Embu we, embu haya. Kuja hapa kidogo tuki.
Wewe unaniumiza.
Sikiliza wewe. Unaitaka yako?
Basi niache.
Ah, basi niache. Mbwa. Sikiliza ngwambie. Yaani iliyopo tu ni trela.
Mume wangu njoo jamani, napigwa huku.
We, nisikilize bwana wewe. Unisikilize. Ujue nini? Hii hapa tu ni trela. Picha kama inakuja. Sikiliza, wananiita wengine wananiita kwamba kiboko yao ndio mimi yani. Unanitaka? Unanitaka? Unaitaka yako? Ameanga nani wewe huku?
Hebu nisikilize bwana ndugu yangu. Nimeshakwambia tambo ni zuri, halina crack sehemu yoyote ile. Liko fresh. Sasa mimi nitakudanganya bwana, kwa nini nikudanganya? Nishafanya biashara ngapi mimi na wewe? Eh, unyama. Yaani wewe issue ya kuflash utaflash mwenyewe. Wewe cha msingi andaa hiyo hela, mimi nije hapo nichukue nitembee. Hapo mimi sio nakuja tena hapo alafu unaanza kuletea mamizinguo na kwa sio kweli. Nakuja sasa hivi nikute hiyo hela askari. Ametisha sana.
Alafu kisha flash ndo inakuwaje?
Yajayo kwenye House Girl Pambe.
Haya, kulikoni? Kulikoni? Sio kwa Kigoma hicho. Mmenifanyia surprise. Kigoma pambe sio pambe.
Yule house girl wako sio mtu mzuri, ndo nakupa, chukua hiyo. Amemloga mumeo. Tena amemwekea dawa kwenye chakula.
Oh, taharuki mtaani kila kona pata shika. Au sigelo pambe mtaa mzima anatikisa. Sitemeke Ilala Kinondoni wanamjua. Wibeki tatu kitaani anatusumbua. Akiona vigoma na acha nguo kufua. Ausigelo anaekti baibui kutuvalia. Ikipita dakika mbili kijola anatutingia. Oh, Ausigelo pambe.